Haya wadau, mabibi na mabwana, habarini za saa hizi, habari za muda huu, habari za siku kama ya leo. Naomba wote kwa ujumla tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha mpaka siku ya leo. Kwa wale wagonjwa ambao wako mahospitalini, basi Mwenyezi Mungu afanye wepesi, apate kuwaamsha na kuwapa afya njema kuendelea na majukumu yao na kujumuika na katika familia zao kuendelea na ujenzi wa taifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Dalali wenu leo Hakwea Hakwea, nipo Mbagala Maji Matitu. Mbagala Maji Matitu. Nimekuja kukupigia picha na kuchukulia video hapa unavyoiona mdau wangu. Nyumba hii inamiliki vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room, ina choo cha public, ina jiko, ina store. Nyumba hii hapa mda wangu kama unavyoiona kiwanja chake ni cha 18 kwa 18, tunasema ni futi 60 kwa futi 60. Hii nyumba bana inauzwa milioni 55. Milioni 55. Nyumba ina kisima cha maji kama kinavyoonekana, gari inafika mpaka hapo. Nafasi yake ni ya kuingiza gari zisizopungua gari tatu zinalala ndani. Niko nje na kupeleka ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira ya ndani ya vyumba na mazingira yote ambayo yanahusiana na nyumba humo ndani. Leo naona niko mchangamfu zaidi dalali wenu leo. Haya ni mazingira yetu ya nje kama yanavyoonekana. Leo na vibe la kutosha ni leo kwa sababu tunamalizia chungu cha mwisho hichi cha ngapi leo? Chungu chetu cha 29 leo sijui 30. Inshallah kunapo majaliwa Mwenyezi Mungu, kesho Ijumaa tunafungulia na kula sikukuu ya Idi. Ndugu zangu nawapenda sana na nashukuru sana mnavyonifuatilia. Nashukuru sana mnavyonipa changamoto, maswali na majibu. Pale ninapokosea mnakuwa ni watu wepesi kunirekebisha. Nashukuru kwamba tambua hii sio kompyuta, mimi ni binadamu sijakamilika, ila nashukuru sana kwa kila baada ya siku subscriber wangu wanaongezeka, viewers wangu wanaongezeka. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nyumba hii bana inauzwa milioni 55 pesa za Kitanzania. Niko nje, baadaye nakupeleka ndani. Naomba unifuate moja kwa moja nikiwa naelekea ndani, nikiwa nakuonesha mazingira ya ndani. Nashukuru, asante. Hapa nipo ndani ya fence. Kile pale kama unavyoona ni kisima cha maji, tanki la 3000 lile. Tanki la 3000. Nyumba yetu kama inavyoonekana, mazingira yake ya ndani hapo hivi. Mazingira yako poa. Kuna mdau mmoja aliniambia chukua na juu kabisa, mbona juu huchukui? Haya, ndo kama hivyo unavyoona. Instagram tembelea Dalali Nyakabindi Kigamboni. Instagram ziko akaunti mbili, tembelea Dalali Hakwea Hakwea, hiyo ni Insta. YouTube tembelea Dalali Hakwea Hakwea Chamazi, Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka kwamba YouTube kuna akaunti mbili ambazo zote namiliki mwenyewe. Insta kuna akaunti mbili zote namiliki mwenyewe. Kuna akaunti ziko Jiji, kuna akaunti ziko Facebook, kuna akaunti zipo Zoom Tanzania. Hizo akaunti zote zinazotumia Dalali Hakwea, kumbuka ni akaunti zangu. Kumbuka unapoingia kwenye akaunti zangu za Dalali Hakwea kwamba utambulisho wangu lazima ulikute neno Hakwea. Kuna wengine wanajaribu kucheza cheza na akaunti za watu na kuanza kurubuni watu. Hapana, sipo hivyo. Hawa watakuwa ni matapeli. Zingatia sauti ya Dalali Hakwea inayoongea. Mazingira yetu ya uani ni kama hivi yanavyoonekana. Niko ndani ya fence dalali wenu mu. Mazingira kama yanavyoonekana hivi ndani ya fence, afu baadaye kisha ndakupelekeni ndani mkapate kuona. Bei ni milioni 55 pesa za Tanzania. Nyumba yenye mazingira mazuri, nyumba imenyoka, nyumba imekaa safi sana, nyumba iko poa, nyumba iko vizuri. Nikisemea nyumba iko vizuri, ni nyumba iko sawa. Nazunguka hivi kama mnavyoona. Hapa ni mara pa kukoshea vyombo kama panavyoonekana, wadau zangu. Hii ni baraza yetu ya uani. Baraza yetu ya uani kama inavyoonekana wadau. Nyumba hii hapa ina security ya umeme hapo. Hichi ni choo cha public cha nje. Kumbuka nyumba ina public mbili, public ya nje na public ya ndani. Huku ni uani, natembea hivi. Baadaye nianze nikupeleke ndani ukapate kuona. Nyumba iko Mbagala Maji Matitu, jijini Dar es Salaam, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Na kwenda ndani sasa, kuingia ndani moja kwa moja ukapate kuona mdau wangu.
Navua viatu hapa, naingia ndani. Kisha ingia ndani hapa nakuja nakutana hapa ni sitting room kama panavyoonekana. Hapa ni sitting room yetu hiyo mdau, kama inavyoonekana. Hii hapa ni dining room kama inavyoonekana mdau wangu, dining hiyo hapo hiyo. So kubwa ya kawaida tu dining yetu. Mazingira yapo vizuri namna hiyo kabisa. Nakuja hapa napita pamoja kwa moja. Nakuja hapa na kuonesha hili hapa ni jiko kama inavyoonekana mdau wangu, jiko hili hapa hili. Hili hapa ni jiko. Tuko jikoni, ni mlango wa kutokea wani. Funga na hita kabisa. Hii hapa ni store ndogo. Nikitoka hapo nakuja na kuleta huku ambapo kuna choo cha public kama kinavyoonekana. Hii hapo ni public ya ndani ukiachana na ile public ya nje. Hii hapa ni store kama inavyoonekana, store yetu hii, store yetu nzuri tu, tumehifadhi vitu. Mazingira kama inavyoonekana mdau wangu. Toka kuna kuja katika chumba ambacho ni chumba cha watoto. Hichi hapa hichi chumba cha watoto. Mazingira yake yako hivi mdau wangu, mazingira yako safi tu. Nikitoka hapo chumba hichi kimoja kimefungwa dau, mtanisamehe. Nitaangalia vyumba viwili tu, chumba kimoja kimefungwa. Nitatoka hapo nitaenda chumba ambao ni master. Twende ukaone master. Hodi hapa. Hujaonekana. Hii ni master wadau, master kubwa ya baba mwenye nyumba hapa kama inavyoonekana. Mazingira yako poa, mazingira yako safi kabisa. Ni mazingira yetu haya. Dalali wenu Hakwea kama mnavyoona. Yeah. Mazingira yapo, nyumba safi, ni master kubwa tu ya kutosha yenye mazingira mazuri kabisa mdau wangu. Nashukuru asante kwa kunifuatilia, nashukuru asante. Narudi moja kwa moja hapa, niko sitting room tena kwa wakati mwingine. Mwenyezi Mungu awabariki na wapenda sana. Naomba niwatakie jioni njema. Goodbye, kwaherini.